Haleluya! Habari za wakati huu, nipende kuwakaribisha nyote katika somo letu hili la leo, somo ambalo tutaenda kujifunza jinsi ambavyo Mungu ameweza kutupatia miili yetu, ametuumba kwa jinsi ya ajabu, na miili yetu ikawa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nikukaribisha katika chaneli pendwa hii, chaneli ya Present Truth Ministry. Unaweza tu ukashare pamoja na ndugu wengine na marafiki zako, ukalike pia, ukasubscribe pamoja na kucomment. The light of present truth will be seen flashing everywhere, anasema nuru ya ukweli wa sasa ama ukweli wa leo itaonekana ikitapakaa kila mahali. Ndivyo ambavyo Mungu wetu amezidi kutupatia kibali cha kuweza kuifanya kazi yake. Mimi ni mpendo wako, mjumbe wa Bwana, kukaribisha tunapoenda kujifunza somo na siku ya leo. Tutajifunza, tutaona jinsi ambavyo Mungu ametupatia, ameweza kutuumba, akatupatia miili hii ambayo ni hekalu lake. Somo linasema hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa katika somo hili linavyo vipengele kadhaa. Leo itakuwa na sehemu ya kwanza, tutaangalia jinsi ambavyo Mungu ameweza kutupatia, ameweza kutuumba kwa jinsi ya ajabu. Tutaona tu utangulizi na kisha tutaendelea katika sehemu zingine. Hivyo ni kualike tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi ili tuweze kujifunza somo hili la leo. Basi na tuombe. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu mtakatifu kwa rehema na fadhili zako na upendo wako mkuu. Ni wakati huu tena Bwana umeruhusu tuweze kunena yaliyo makuu, yale ambayo Bwana umeweza kutupatia kwa ajili ya kuweza kuwafikishia wana wako katika ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni, ukweli wa leo ndio unaohitajika. Basi naomba ukanitumie kama chombo tu, lakini wewe ndio ni mwalimu na mnenaji mkuu. Karibu uweze kuzungumza na wana wako na binti zako katika wakati huu. Ninaamini Bwana upo pamoja nasi ukinena na kila mmoja, ni katika jina la Yesu, amina. Basi mpendwa, nikukaribishe tuweze kuangalia somo letu, somo letu ambalo linatupeleka kabisa katika hekalu lile ambalo Musa aliweza kuonyeshwa kipindi kile walipokuwa na wana wa Israeli. Aliweza kuonyeshwa na Mungu, ilikuwa ni mfano wa mbinguni kama jinsi unavyoona hapo, unavyotazama ni mfano tu, na ameweza kuelezea katika sehemu hii ya kulia, ya kushoto kwako unavyoona katika skrini ni hicho kinara cha taa, kinara cha taa saba, na hapo juu kidogo ni sanduku la agano na pamoja na vitu vingine unavyoona, kuna birika, kuna madhabahu ya kufukizia uvumba, kuna meza ya mikate ya onyesho. Sasa sisi tunataka tuweze kuangalia jinsi ambavyo mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na shetani ameweza kufanya kazi ya kuliharibu kwa takribani muda mrefu sana. Na hivi leo ni kuombe tu, unapopata ujumbe huu, unapojifunza na kuelewa, uweze pia kuwaongoa na wengine. Naomba nianze na nukuu hii kutoka kitabu cha mwandishi anaitwa Ellen G. White. Ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ama Desire of Ages, ni ukurasa wa 459 aya yake ya 5.
Mwandishi anasema wakati ujumbe wa kweli unapohubiriwa, wachache sana ndiyo wanauliza, je, ni ukweli? Bali wengi huuliza nani anayeusema. Huthamini kulingana na idadi ya wale walioukubali na kuendelea kuuliza swali kwamba kuna mtu hata mmoja miongoni mwa wasomi au kiongozi wa dini aliyeuamini? Katika nyakati zetu, kama vile ilivyokuwa kipindi cha Yesu, watu wengi hawapendi ukweli. Wana bidii nyingi ya kutafuta mali za dunia na kudharau utajiri wa milele. Viongozi wa dini na watu maarufu kutokubali ukweli si kigezo cha kufanya usiwe ukweli. Rafiki yangu unayetazama na kufuatilia somo haya, tunasisitizwa kwamba ujumbe wa ukweli unapohubiriwa ni wachache sana huwa wanauliza, je, ndio ukweli? Na wengi huuliza nani anayeusema. Je, huamini kwa kuangalia jinsi ambavyo watu wanavyokubali na kuupokea, kwamba labda ni mtu maarufu, mtu fulani, ama ni padri, ni kiongozi, ni msomi maarufu ndiye anayeusema. Lakini ndugu yangu, nikwambie, katika dunia ya leo Mungu anatuita tuweze kuamini ukweli kulingana na jinsi ambavyo Mungu ameutoa, kwa maana kila andiko lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya na kukuadibisha watu wote. Siku ya leo tutaenda kuangazia katika somo letu, tutaenda kujifunza na kuona jinsi ambavyo Mungu ameweza kutuumba kwa jinsi ya ajabu. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14 hadi 15, anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje? Basi nitaomba kwa roho, tena nitaimba, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Sisi ni utendakazi wa Mungu, na naomba ninukuu kitabu hiki cha Child Guidance ama Children Guidance, ukurasa 360 aya ya kwanza. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu kwa wakati wake, anaitwa Ellen G. White. Tunaweza tu tukasoma kwa pamoja. Anasema sisi ni utendakazi wa Mungu, na neno linasema kuwa tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Amefanya tayari makazi hai kwa ajili ya akili au mind. Nimeumbwa kwa werevu, hekalu ambalo hukaa kwa ajili ya uwepo wa ndani wa Roho Mtakatifu. Akili huendesha ubinadamu wote. Matendo yetu yote mazuri au mabaya yana chanzo chake katika akili. Ni akili ndiyo inayomwabudu Mungu na hutuunganisha sisi na viumbe vya mbinguni. Lakini bado wengi hutumia maisha yao yote pasipokuwa na uelevu kuhusiana na kikapu au mwili wa binadamu, kwamba una hazina. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukaona tu hapo jinsi ambavyo wanazidi kutuelekeza jinsi ambavyo miili yetu ni hekalu la Mungu. Mungu katuumba kwa jinsi ya ajabu kabisa. Mungu katuumba kwa mfano wake na anahitaji akae kwetu, miili yetu iwe safi. Kwa hiyo tunapoenda katika kuangalia, kutazama hekalu la Mungu na miili yetu, tuangalie mwili wetu ni jinsi gani unakuwa ni hekalu la Mungu. Angalia tu katika picha hapo, unaweza ukaona juu hapo jinsi ambavyo miili yetu imeweza kuoneshwa kwamba ni hekalu la Mungu. Hapo tu ni kwa ufupi, unaweza tu ukaangalia mwenyewe katika hekalu lile la Mungu, katika hekalu lile ambalo Musa aliweza kuonyeshwa ilikuwa ni mfano wa mbinguni, ilikuwa na sehemu hizo hapo, sehemu tatu, ambao sehemu ya kwanza ilikuwa ni huo wa nje, sehemu ya pili ilikuwa ni patakatifu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni patakatifu patakatifu ama patakatifu mno, kama jinsi unavyoona katika picha hapo. Rafiki yangu, Tunapoendelea kujifunza somo hili, tukaribishe sasa tuanze na safari yetu katika somo hili la leo. Naomba tusome kwa pamoja. Katika maandishi haya yanasema kazi ya Roho Mtakatifu inahusika kwenye akili au mind, ambapo ndiyo kitovu cha ufahamu, central nervous system, ambao ni ubongo wa mbele na wa nyuma, unahusika katika ibada na imani. Na kichwa ni kama patakatifu pa patakatifu. Japo huegemea sehemu zingine kama neva, milango ya fahamu na viungo vyote ambavyo ni kama vile hekalu la mbinguni litendavyo kazi, kama inavyoonyesha kwenye hizo picha. Kichwa ndiyo kwenye ubongo, akili na au kwenye, anasema hivi, kichwa ndiyo kwenye ubongo au akili. Sasa anasema na shetani kupitia vyakula, vinywaji na chanjo, madawa zinalenga kuharibu huko, na akishaharibu kichwani anavuruga mfumo mzima wa fahamu. Maana yake sasa kama shetani akiisha kuvuruga mfumo mzima wa fahamu, basi utakuwa umekufa kabisa. Maana yake hekalu la Mungu ama mwili wako unakuwa umeondolewa, umeharibiwa. Mungu anakuwa hayupo tena ndani yako. Pendwa, tuangalie sehemu hizi. Tutaenda kujifunza jinsi ambavyo patakatifu pa mbinguni palikuwa pamoja na patakatifu kama miili yetu. Tunukuu kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia ya King James Version, anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mtume Paulo anaandika, anatuambia tuweze kuitoa miili yetu kuwa ni dhabihu ambayo sasa dhabihu hai iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndio ibada yetu yenye maana. Lakini pia akanukuu kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi 20. Biblia ya King James Version anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Pendwa, tulitazame kwa undani kwa namna gani mwili ni patakatifu au hekalu la Roho Mtakatifu, na kama tukilichafua, Roho wa Mungu hawezi kukaa juu yetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, tuweze tu kujua kwamba Mungu alitujengea, alitutengeneza, alituumba kwa mfano wa ajabu kabisa, kwa jinsi ya ajabu mno, na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa katika miili yetu. Kwa hivyo tutaangalia kila sehemu, kila kiungo, kila kiungo cha mwili ambacho Mungu ameweza kutupatia. Je, vinahusiana gani na vitu ambavyo vilikuwa katika hekalu lile ambalo Mungu alimwonyesha Musa akaweza kujenga? Ilikuwa ni mfano wa hekalu lililoko mbinguni. Kwa hiyo twende tu tuangalie kwa uzuri kabisa, tuangalie tu kwa uzuri kabisa. Naomba tu ufuatane pamoja nami katika nakala hii. Anasema tunapojiandaa kwa ajili ya mvua ya masika. Pendwa, tunapozungumza mvua ya masika, tunapozungumzia habari ya mvua ya masika, tunamaanisha ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, ukisoma vizuri kabisa utaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwamwagia Roho Mtakatifu mitume wakati Yesu akiwaambia baada tu ya kuwaaga akapaa kwenda mbinguni, akaachana nao akapaa kwenda mbinguni, akawaambia wakae Yerusalemu na wasitoke, wasubiri mpaka pale Roho Mtakatifu atakapokuja. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni Uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Lakini pia tunaweza tukaangalia vizuri kabisa katika kitabu hiki, twende tu pamoja nami, ufuatane pamoja nami, kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 23, anasema furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kitabu hiki cha Yoeli sura ya 2 mstari wake wa 23. Mvua ya masika, mvua ya masika maana yake ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Anasema tunapojiandaa kwa ajili ya mvua ya masika tunapaswa kujitakasa kiakili, jambo la kwanza. Jambo la pili, na kimwili pia. Yapo mengi sana, siwezi kuyaeleza yote kwenye kipengele hiki, ikiwamo ulaji wa nyama, unywaji wa chai ya caffeine, kahawa, madawa yanayoathiri akili na kudumaza hali ya kiroho. Napenda kunyooka moja kwa moja katika janga hili ambalo limekumba ulimwengu katika kipindi cha mwaka 2020. Ilianza 2019 mnamo Disemba, lakini likachukua nafasi mnamo 2020 21 na tukaletewa suluhisho kama sehemu ya kujikinga. Lakini tuweze kuangalia jinsi ambavyo vimeenda kuharibu hekalu la Mungu, ama imeenda kuharibu miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini anasema kwamba hii suluhisho ambayo tuliletewa kwa ajili ya kufanywa kama kinga inatumia mfumo wa uhariri vinasaba ambao inaitwa ni CRISPR Cas9. Sasa hii ni teknolojia ambayo inatumika kwa ajili ya kuhariri vinasaba na ilikuwemo ndani ya kinga hii ambayo tulikuwa tunaambiwa na wataalamu ama wanasayansi tuweze kuichukua. Kwa hiyo pendwa, leo tutaenda kuangalia, tutaangalia tu kwa ufupi utangulizi, na sehemu inayofuata tutaangalia hii teknolojia, je, ni nini, ni ipi? Tutaangalia inavyofanya kazi pia, na tutaendelea na somo letu. Nasema na pia ni jinsi gani inaathiri seli za neva za fahamu ama sensory nervous system. Tutaangalia ambazo ndizo kusafirisha taarifa toka kwenye ngozi, masikio, pua, macho na ulimi. Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia hiyo milango ya fahamu. Tunaposikia neno la Mungu, maneno kupitia, anasema tunaposikia neno la Mungu, maneno hupitia kwenye masikio, kisha sauti huenda kubadilishwa kuwa mawimbi au waves, na hayo mawimbi ama mtetemo ndiyo hupitia kwenye neva zinahusika na kusafirisha kwenye ubongo, ili yale mawimbi yatafsiriwe kuwa yana maana gani. Anasema impulse au transmission and interpretation, maana yake ni usafirishaji wa taarifa hizo kupitia hizo neva, kupitia sehemu za milango ya fahamu, ambazo sasa hii janga ama suluhisho hili ambalo tuliletewa limeenda kuharibu au linaweza likaharibu moja kwa moja sehemu hizo, na ndani ya sekunde, anasema baada ya kusafirishwa hizo taarifa na ndani ya sekunde ndipo tunapata majibu papo hapo. Anasema kuwa maneno haya ni asema Bwana au uzushi na kadhalika, na hayo hujenga imani, aidha imani katika ukweli au katika uongo. Swali kubwa katika mada ya sehemu hii tutajifunza ama tutajiuliza maswali. Laodikia amefunga hekalu kwa kutumia jinsi gani? Laodikia amefunga hekalu kwa kutumia uchawi wa mama wa makahaba. Na tunapozungumzia Laodikia ni kanisa la mwisho, watu wa Mungu katika wakati huu wa mwisho, watu ambao Mungu amewakabidhi ukweli, watu ambao Mungu amewachagua, watu ambao Mungu kawapatia neema na kuweza kuipata nuru. Jinsi gani ambavyo wameweza kulifunga hekalu hili la Mungu. Sasa anayesema hivi, tutaangalia bado pia jinsi gani amefunga hekalu kwa kutumia uchawi wa mama wa makahaba, yaani Babeli. Tutajifunza kusoma kitabu kile cha Ufunuo 17, tunaenda kumuona mama wa makahaba ama Babeli mkuu, yaani mfumo wa Babeli ambao umeleta machafuko, umeleta mkanganyiko, umeleta machafuko katika dini. Mfumo huu unaozungumziwa ni mfumo wa Rumi ama mfumo wa Roma. Babeli mkuu wa makahaba, ukisoma kitabu cha Ufunuo tutajifunza mbele kwa ajili ya kuweza kuweka vizuri zaidi. Kwa hiyo mfumo huu umeleta mambo ambayo yana madhara makubwa sana. Anasema mfumo wa afya wa Vatican ambayo inaendesha viwanda vya madawa na taasisi zote za afya, hata Waadventista wa Sabato. Na wenyewe pia wamo katika mifumo hii, mfumo wa Babeli, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Tutapata nafasi tutajifunza mama wa makahaba au Babeli ni nani. Pendwa, ni kusihi tu usikae mbali ili tuweze kujifunza ukweli wa leo. Roho wa Mungu akuongoze kwa ajili ya kuweza kupata na kuelewa ukweli wa leo. Sasa moja ya vitu vilivyoharibu hekalu la Roho Mtakatifu na kulifunga ni pamoja na hiyo sumu ya iliyoletwa 2021. Anasema na pamoja na chanjo zingine zilizopita tangu mwaka 1822. Na kabla hatujaangalia ni jinsi gani zimefanya kazi na zililenga sehemu gani ya mwili, kiasi kwamba chanjo hii tu ya COVID-19 inamaliza kazi au inamalizia kazi tu ambayo imeanza mwaka 1822. Watu wameanza kushtuka wakati kazi ya kupangusha patakatifu pa mwili kumefikia mwisho. Naam. Kwa hiyo mpendwa, kwa siku ya leo tuishie tu hapo. Nikusihi usikose kufuatilia katika masomo yanayoendelea kwa ajili ya kuweza kujua hekalu la Mungu pamoja na miili yetu. Mwili wetu ni hekalu la Mungu. Sasa tutajifunza namna gani ambavyo shetani ameweza kuharibu patakatifu pa Mungu, kuharibu nyumba ya Mungu, kuharibu hekalu la Mtakatifu, kuharibu miili yetu kutumia madawa, vyakula pamoja na chanjo. Kwa hiyo pendwa, nikukaribishe tu uendelee kufuatilia katika masomo haya. Lakini sehemu inayofuata tutajifunza hii teknolojia ya CR inaitwa CRISPR-Cas9, teknolojia ambayo inatumia uhariri wa vinasaba. Kwa hiyo tutajifunza vizuri kabisa katika masomo yanayofuata. Nikukaribishe tu mpendwa, uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel hii ya Present Truth Ministry. Na barikiwa sana, barikiwe. Nikualike sasa tuweze kuomba kwa ajili ya kuhitimisha somo hili la leo. Tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki. Asante hata kwa ajili ya mtazamaji. Bwana, ninakushukuru wakati huu kwa sababu umenena pamoja na watu wako. Endelea kuwabariki, endelea kuwaongoza, endelea kuwapatia ukweli. Zaidi sana mwovu Ibilisi anachukia ukweli huu unapozidi kusambazwa. Lakini Bwana, wewe upo, tunakutumainia siku zote za maisha yetu. Tupiganie tuweze kuitangaza kweli yako, roho za watu ziweze kuokolewa. Baba wa mbinguni, simamia masomo haya, uweze kuwafungua watu ili waweze kulitukuza jina lako na wasiendelee kuharibu mili yao, kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Zaidi sana Tuufanye tuweze kujiandaa kwa ajili ya kumwagwa kwa mvua ya masika, umwagwaji wa Roho Mtakatifu, tuweze kuitangaza Injili kwa kasi ulimwenguni mote. Bariki msikilizaji na mtazamaji pia, wote wanaofuatilia. Zaidi sana tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Ninaomba nikiamini Bwana utakuwa pamoja nasi hadi utimilifu wa dahari, ni katika jina la Yesu, amina.